Fanywa na serikali na wadau wengine wakiwemo wanavijiji na mashirika yasiyo ya kiserikali, bado hali ya misitu ni mbaya. Inakadiriwa Tanzania inapoteza wastani wa hekta 400,000 za misitu kila mwaka, sababu kubwa ikiwa ni kilimo cha kuhamahama, uchomaji misitu ovyo na umiliki wa mifugo mingi. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Robert Mayungu anaarifu zaidi.
Akiongea na Azam TV, mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali anaongelea ni kwa namna gani wanavyofanya kudhibiti uharibifu katika ukataji wa misitu.
Najua kwamba kwa kiasi kikubwa nishati ya mkaa ndio ambayo inachangia sana uharibifu wa misitu. Kwa hiyo sisi kama MJUMITA na mashirika mengine tunawasaidia hawa wananchi watengeneze hiyo nishati ya mkaa kwa njia ambayo ni endelevu zaidi, lakini njia endelevu ambayo inasaidia kuhifadhi misitu, lakini pia inasaidia kuingiza kipato kwa wananchi husika.
Nao baadhi ya wananchi wameongelea swala la kutumia nishati mbadala kwa mitazamo tofauti.
Baada ya kupata nishati mbadala ni kwamba zao la misitu litapungua kwa asilimia kadhaa, lakini kumbuka kuna watu ambao hawana uwezo wanapata.
Akiongea na Azam TV, mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali anaongelea ni kwa namna gani wanavyofanya kudhibiti uharibifu katika ukataji wa misitu.
Najua kwamba kwa kiasi kikubwa nishati ya mkaa ndio ambayo inachangia sana uharibifu wa misitu. Kwa hiyo sisi kama MJUMITA na mashirika mengine tunawasaidia hawa wananchi watengeneze hiyo nishati ya mkaa kwa njia ambayo ni endelevu zaidi, lakini njia endelevu ambayo inasaidia kuhifadhi misitu, lakini pia inasaidia kuingiza kipato kwa wananchi husika.
Nao baadhi ya wananchi wameongelea swala la kutumia nishati mbadala kwa mitazamo tofauti.
Baada ya kupata nishati mbadala ni kwamba zao la misitu litapungua kwa asilimia kadhaa, lakini kumbuka kuna watu ambao hawana uwezo wanapata mikaa kwa kuletewa, si ndio? Kwa hiyo anatafuta ile 200 ya kula, lakini ikipatikana nishati mbadala ambao mwenye uwezo wa chini hata kama ana shilingi 2000 anaweza kutumia ile gesi, itawezekana. Lakini kama itakuwa ni bei ya juu haitowezekana.
Hatuwezi tukaachana na kuni na mkaa. Kwanza ni jadi yetu, pili hii gesi imekuja kama yani ni kitu cha kufuatia katika mkaa. Kwa ilianzia mkaa ikaja gesi. Sasa kutuambia tuache gesi ghafla hatutoweza, kwa sababu hiyo gesi hatuelewi kama itakuwa bei mbaya au bei nzuri.
Hili ni kweli inaweza ikapungua, lakini sasa swala hili la gesi limezungumzwa. Kwa mfano, waziri alisema ifikapo mwezi wa 6 mwaka jana ingekuwa gesi yote imeshaingia Dar es Salaam. Sasa gesi bado haijaingia, na asilimia kubwa ya watu ambao wanaweza wakatumia gesi ni wachache sana. Sasa ukiangalia hiyo gesi hata haijafika Dar es Salaam, ni zoezi gumu sana, ni la muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi ni lazima tuchukue hatua thabiti za kuweza kunusuru misitu yetu.
Pia Azam TV imefika mpaka kituo cha wakala wa mbegu za miti Tanzania ili kujua kama kuna uwiano sawia wa matumizi ya bidhaa za misitu hususan mbao na mkaa na upandaji wa miti.
Ukataji ni mkubwa zaidi kuliko ule upandaji wake. Kwa hiyo utaona kwamba kadri muda unavyoendelea misitu yetu inaendelea kupungua. Lakini kinachosababisha huu upunguaji wa miti kupungua ni kutokana na mahitaji ya binadamu. Kwa hiyo ningeshauri kwamba kuwepo na mtu anayetaka kukata mti au kuni au mkaa ajaribu kufuata au afuate jinsi anavyoelekezwa na wale watumishi wa idara ya maliasili, na kama maana bwana miti wanavyoshauri watu namna kukata, na ukate tu ile miti iliyokomaa, ile nyingine uiache, au ile yenye faida nyingine kama mninga, mpingo iachwe tu ndani ya msitu kwa sababu ina matumizi mengine zaidi ya mkaa. Na kwa njia hiyo kwa kweli haitakuwa ni madhara makubwa sana kama tunavyokuwa sasa hivi.
Uharibifu wa misitu kutokana na utafutaji wa nishati ya kuni na mkaa ni kubwa kwa kuwa asilimia 96 ya kaya nchini zinatumia kuni au mkaa na asilimia 91 ya kaya ni za jijini Dar es Salaam ambazo hutumia mkaa kwa kupikia. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.